Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni vichekesho katika nchi hii ya Kenya, na ni jambo la kawaida kwa mwanadamu kuugua, ni lazima mwanadamu augue kiufupi. Lakini tunaona wale wanaotembea na koti la huyu babu Raila Odinga, wengi wana wasiwasi kwa sababu wamemtegemea huyu babu kutembea na koti lake. Sasa huyu babu anapokuwa mgonjwa huwa wana wasiwasi. Kila kitu chaweza kutokea, ni amri ya Mungu bosi. Wengi tu wameenda. Lakini ukisema oh si mgonjwa, mtoweni basi tumuone kama ni mzima kweli. Kama si mgonjwa Raila Odinga, mtoeni nje tumuone huyu Raila huyu. Lakini sio mfiche watu ati oh Raila yuko, yuko wapi? Hamtaki kusema kama Raila ni mgonjwa. Ugonjwa wa kawaida tu bosi. Na mwanadamu kuzaliwa ni bahati. Kuzaliwa ni bahati. Wacheni kutembea na koti la Raila, uzeni sera zenu. Tumujulikane mwawatendea nini watu wenu. Lakini sio kutegemea koti la Raila. Wasu wewe si mwanasiasa. Wanasiasa wengi ndani ya pwani, ndani ya Kenya na ndani ya pwani wanategemea kutembea na koti la Raila Amolo Odinga. Ndio wasiwasi wao. Kwa hiyo hawana siasa kwa wananchi wao. Mimi nawaambia ndugu zangu wa Magarini, leo tulipata mfano mzuri sana hapa kwetu pwani, kwa sababu chama cha Rais William Ruto, mtoto wa kwanza kuzaliwa alizaliwa wapi? Msambweni. Na mimi nawaomba ndugu zangu wa Magarini, mtoto wa kwanza wa DCP atoke Magarini, ndipo mtapata nini? Maendeleo. Lakini leo mkichagua tena ODM, ODM ndani ya pwani hii haijazalisha lolote. Kilifi Kingi amehudumu kama gavana mpaka barabara ya kwao hakuna. Sasa ODM hiyo. Sasa ODM yatuletea umaskini ndani ya pwani ndugu zanguni. Chama ni DCP. Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hawa ndio watakaotingisha hii serikali ya William Ruto ndugu zanguni. Lakini msidanganywe mkapigia ODM ndani ya Magarini, ondoweni ODM. Hata ndugu yetu Kalama Wehu ametoka DCP ameenda wapi? DNA. DNA ni ya nani? Ni ya Musalia Mudavadi, bado ni UDA hiyo. Kwa hivyo ambaye mnastahili kumpigia kura ndani ya Magarini ni ndugu yetu wa DCP, chama cha DCP ambacho ni muungano wa kina Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka na kina Eugene Wamalwa. Hapa ndo mtapata ukombozi. Lakini mpaka leo Kilifi County Magarini ni umaskini ambao umeendelezwa na ODM. Lakini mimi nawaomba ndugu zangu wa Magarini, hata akaja Joho, akaja Aisha Jumwa, akaja sijui Mvurya, hawa wakishapata wanaenda zao Nairobi, tabu zenu mtabaki nazo. Hatuoni maendeleo ya mawaziri hawa, maendeleo yao ya Nairobi na Ruto, lakini nyinyi ndio mtabaki na nani? Na kiongozi wenu hapo mbunge. Lakini kiongozi mchagueni ni wa DCP. Ndugu zangu, ni kitu cha pili, kauli ya Mama Zamzam mimi niliwahi kuizungumza hapa kwamba Mheshimiwa Harub Kadri, jiuzulu kama wataka ugavana, jiuzulu, sio ujifiche nyuma ya pazia kama anavyozungumza Mama Zamzam. Sio uzunguke wewe kila sehemu, wewe ni unga ni nini, lakini maendeleo yako wapi na mahudumu kama spika? Wewe jiuzulu boss Harub Kadri, jiuzulu. Tujua kweli wewe ni mwanamume, jiuzulu Harub Kadri. Sio jifiche nyuma pazia na wananchi wa Mombasa County hawana maendeleo yoyote. Maji ni matatizo, watoto hawaendi shule. Wewe ni spika, wapitisha nini ndani ya bunge? Kama leo mkazi wa Mombasa County anapata shida, wewe ni spika, wapitisha nini? Muda wa miaka 10 hatukuyaona ukiyafanya masala haya. Wakati wale Hassan Joho hukuyafanya haya wewe Harub Kadri. Sasa umesahau nini? Kwa hiyo wacha kutishia nyau Harub Kadri. Kwa hiyo kama kweli unakitaka hichi kiti Harub Kadri, kama kweli mwanamume, funga kibwebwe utoke hapo ufanye siasa. Sio ufanye siasa huku unategemea hapo hapo. Nini boss? Sisi tumekona 18 Harub Kadri. Na kama kweli nakwambia tena, kama kweli wewe ni mwanamume, jiuzulu spika, uingie kwenye mchakato wa siasa. Kitu chingine ndugu zanguni, msikizeni ndugu yetu Shaukat.
Profesa Shaukat,
Kwa hivyo ushirikiano baina ya national government na county government ni muhimu sana, na haya mambo hayawezi kufanyika kama tulivyosikia kwa siku moja, siku mbili, mwaka mmoja, miaka miwili. Kwa hivyo mimi naomba tukusisitiza kwamba nafasi iwe itapatikana ili serikali iende mbele, ili tuweze kuwahudumia zaidi, na nashukuru sana.
mimi ndugu zanguni, Profesa Shaukat, nitakukosoa ndugu yangu, kwa sababu miaka 3 wewe kama wewe unashughulika na habari ya vijana makazi, vijana gani pwani umewapatia kazi wewe Shaukat? Wewe na Zagari, kitu gani mmewasaidia ndugu zenu wa pwani wewe Shaukat, Profesa Shaukat? Kwa sababu wewe ni ndugu yangu kweli Shaukat, lakini mwawasaidia vipi jamii zenu nyinyi? Ama mwatumika tu kisiasa kwa sababu ule mshahara Shaukat? Hiyo hiyo ndivyo bosi. Kwa hivyo nyinyi ndio mnaowamaliza ndugu zenu wa pwani Shaukat. Nyinyi ndio mnaowamaliza ndugu zenu, lakini hamuna ajenda na watu wenu. Leo angalia ndugu zako wewe Shaukat, Wajomvu, Wachangamwe, watu wa Maunguja, hao ndio jamii maskini, hao ndio watu wako, lakini wako wapi wewe Shaukat? Mimi nakwambia kionda kindaki. Kitu chengine ndugu zanguni, watu wa Mvita, mimi nawaambia leo kama watu wajitokeza Mvita wampigia debe nani? Ndugu yetu Captain Ruto ati tutam. Captain Ruto afanya nini na watu hawana makazi ndani ya pwani? Captain Ruto hafai. Tutam ya kazi gani mwatumaliza ndugu zanguni? Mkija mkiimba Captain Ruto tutam mwatumaliza. Leo vijana wenu wanaangukia mikoka, wanaangukia unga, nyinyi ni mwaimba tutam tutam ya Captain Ruto. Captain Ruto hawasaidia na nini? Bali ni umaskini ambao mwauendeleza hapa. Kwa hiyo Captain Ruto hafai na bodi yake pia haifai. Leo vijana wengi ndani ya pwani hawana makazi. Ndugu yangu Abdalla Miraji, haya wayaona wewe Abdalla Miraji, vijana hapo kwenu hapo wazunguka hawana makazi, bangi nyingi sana, lakini hamuyazungumzi nyinyi kina Abdalla Miraji. Mwaimba tu Captain Ruto. Captain Ruto atasaidia na nini na maskini? Yuaendeleza kwao, lakini si wanati kindakindaki. Kama kweli nyinyi mna imani kina Abdalla Miraji na watu wenu, mwambieni Captain Ruto achukue vijana ndani ya pwani au ajiri. Sio mtuimbie tu tutam kwa sababu nyinyi mnakula nyama hapo. Haiendi hivyo, vijana wanateseka hapa. Kitu chingine ndugu zanguni, mbunge wa Mvita, wacha umaskini kusema oh sijui haiendi hivyo. Boy Scout haiendi hivyo. Wewe unaenda nyumbani one time, Boy Scout one time. Kwa hivyo yuko kijana mwepesi anakuja hapo Mvita, lakini wewe unaenda one time ndugu yangu Boy Scout. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, nikimalizia, mimi nasikitika sana kwa ndugu zangu wa Mombasa County kwamba ndugu yetu Shamsana anatuelimisha pakubwa sana, na yale aliyotokea hapo town center kuhusu masuala yule mama kubomolewa, ziko nyumba takriban 50 na zimepitishwa katika county government, zimepewa approval kubomolewa ndani ya Mvita. Hili mimi naweka wazi. Kwa hivyo mkae alati wenyeji wa Mvita. Mimi namuomba Waziri Amado, nenda ukae chini na wenye shamba, mtatue masuala haya ya ardhi, sio kujificha ficha. Mheshimiwa Gavana, kaa na wenye ardhi mtatue matatizo. Ndugu zetu watabomolewa ndani ya town center. Na hili swala nilikwambia ndugu yangu Omar Shalo, jitahidi ukae na wenye ardhi, mjue namna gani mtalitatua. Leo mwaletewa Kithure Kindiki hapa, oh, tumetenga bilioni 200 za nini? Na mwafanya siasa masuala ya ardhi. Yaani pwani hatuna viongozi. Leo swala la ardhi toka Ruto aingia mpaka leo, ardhi gani amenunua? Mnatuleta Kithure Kindiki, Ali Hassan Joho, sijui 1GB. Leo ni siasa tu ya ardhi, watu wanateseka. Kwa hiyo hili swala la ardhi ndugu zangu litoeni kwa fikra zenu raia. Kwani hawa wavamizi wanatoka wapi? Sio wenyeji hawa wavamizi. Kwa hiyo kama kweli wanania kusaidia raia wa Mombasa, wananchi wa pwani, leo gasi watu wanateseka na tuna viongozi Mvurya. Failure Mvurya failure, Ali Hassan Joho failure. Leo mwaenda Mvurya wanaenda tengeneza stadium Ukambani, hapa Mombasa ni gofu. We Mvurya vipi bosi? Wananchi wa Mombasa County nawaambia, miaka sasa hii umekuja wakati wa kura, watu wajiandikishe kwa wingi. Hino chama cha UDA watu wakikatae, UDA haitufai.
UDA haitufai na Hassan Sarai hafai. Hassan Sarai si kiongozi, ndugu zangu, acha niwaambie wazi. Hassan Sarai si kiongozi, yeye ndiyo serikali Hassan Sarai. Lakini vijana wangapi amewapeleka kazi? Akakwambia wao mabodi, mabodi yatusaidia na nini sisi? Kwa hiyo Hassan Sarai si kiongozi, nitapigana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Hassan Sarai, wewe si kiongozi, wewe ni tapeli wa kisiasa. Hassan Sarai si kiongozi, wewe ni tapeli wa kisiasa, lakini husaidii yoyote mtu wa chini, wewe wataka watu wa juu. Ndugu zanguni, hapa tumehuzunika sana. Leo umepata cheo kikubwa SG, wewe ndio serikali. Kijana gani chini umemwenua Hassan Sarai? Jamani, UDA haifai. Shukrani.